والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين نبينا Muhammad وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار، إلى آخر الحديث. أما بعد، الحمد لله ثم الحمد لله. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani zimwendee nabii yetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunashukuru na tunashukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala ametufikisha Ijumaa lingine, sio kwa sababu ya uwezo wetu wala ujanja wetu, ni kwa ajili ya maafikiano na mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunavyojua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwaka ikifika akhiru zaman, mwaka inahesabika kama mwezi mmoja, na mwezi mmoja inahesabika kama wiki moja, na wiki ni kama siku moja. Tuliswali Ijumaa ni jana tu, ile ingine ni juzi tu, na tena tumefikiwa na Ijumaa ingine aya Sayyidul Ayyam, bora katika siku ambaye ni siku ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu atujalie fadhila zake na rahma zake na baraka zake, atuafikie saatul ijaba, saa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukubali kusamea dhambi yetu, atukidhie haja zetu za dunia na akhira, atusahilishie mambo yetu yote. Na hivyo tena Ijumaa hii imeafikiana na Shaaban, na mwezi wa Shaaban unakaribisha Ramadhani, na ni mwezi ambaye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema dhaka shahrun yaghfuru an-nasu anhu, huu ni mwezi ambaye watu wataghafilika, hawajui cha faradhi wala cha sunna, hawaendi mbio kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wannasu niyam, watu wamelala, watu wanafanya mambo za dunia, hawajui kama kuna mgeni ya Ramadhan imefikia sisi mlangoni. Bakia qalilu min al-ayyam, siku chache zimebaki kwa wale ambao kwamba watafikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ni mwezi ambao kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam anajitahidi ndani yake na watu wameghafilika. Tuangalie mfano wa Shaaban na Ramadhan. Ramadhan watu wanafanya bidii, salatul fajri, salatul khams, sala tano watu wanafanya bidii, misikiti inajaa, mawaidha yanasikizwa, kulala inakuwa kidogo, Qur'an inasomwa, sadaka inatolewa. Hiyo ni mwezi wa Ramadhani, ambaye mwezi ambao kwamba hufungwa milango zote za moto na hufunguliwa milango za janna. Mwezi ambaye shetani imefungwa nyororo, lakini katika Shaaban watu wamelala, watu wameghafilika na amali zetu zote, kile ambayo malaika yameandikwa, Mtume anasema inapelekwa katika mwezi wa Shaaban kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Faili yetu inapelekwa mbele ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anajua na anaona zaidi, lakini anapelekewa na ile malaika Mwenyezi Mungu kuweza kuangalia amali ya waja wake wako namna gani. Na pia tumeafikiwa siku kama leo, siku ya nisfu Shaaban, ambayo khutba yetu pia itaguzia pande ya nisfu Shaaban. Nisfu Shaaban ni nusu ya Shaaban. Ufai kulala usiku wake, jana usiku unatakana ufanye dua, usome Qur'an, uombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi na zaidi. Ni usiku ambaye huwa Huandikwa mambo zetu zote, utajiri wetu, umaskini wetu, ugonjwa wetu, umri yetu, balaa, khairi, shari yote hupitishwa. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, kupitika katika hadithi ya Ali bin Abi Talib, inapita usiku huo wa jana. Kwa hivyo insha Allah taala tufanye toba kwa Mwenyezi Mungu. Khutba yetu yasema turudi katika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla Ramadhani, tutubu makosa yetu. Maana toba ni nini? Toba ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Toba ni kuacha madhambi alikuwa ukifanya, uache kabisa, urudi kabisa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Tutubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuachane na madhambi ulikuwa ukiyafanya, unajua mwenyewe, usiku mchana ulikuwa ukifanya dhambi, kwa sababu Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, kullu bin adam khata wa khairul khata'ina tawwabuna, kila binadamu ni mwenye kufanya dhambi na bora katika wale wanafanya dhambi ni wale wanamrudia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila dhambi yahitaji tauba. Ikiwa ile toba, ile dhambi umefanyia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi sema ujute na urudi kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nimerudi leo na sitarudia tena. Mwenyezi Mungu anafurahi, yafrahu bitawbati abdi, anafurahi kwa ile toba ya mja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Binadamu ndio ukimkosea, ukimrudia kwake, mimi nimekukosea, mzee yangu, baba yangu, nimerudi kwako, anko yangu, mjomba wangu, nimerudi kwako, nimefanya makosa, nisamehe. Hawezi kusamehe. Binadamu roho ngumu sana, hata bibi yake kumsamehe ni ngumu. Bibi anakukosea, hajaleta chai ni taabu, hajakupatia kazi yako wewe usiku, wallahi usiku ile na mchana yote taabu. Samehe hata bibi yako. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ule ambao kwamba hana huruma, hata Mungu hamuonee huruma. Ule ambaye hasamehe mja, hata Mungu hatomsamehe. Kama umsamehe, basi Mungu hatakusamehe. Na ukiwa utamsamehe mja au rafiki yako au binadamu kama wewe, Mwenyezi Mungu yuko tayari kusamehe. Usikuwe qalbun qas. Qalbun qas ni moyo ambao kwamba ni ngumu, hataki msamaha. Binadamu akikosea basi ana bahati, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda kusamehe, anapenda, ni mwenye kuhuruma. Raufur Rahim, manake hakuna huruma kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akapatia riziki Muislamu na asokuwa Muislamu. Angalia, ananyesha mvua, anapatia kila moja, mweusi na mweupe, anapatia mvua, anampatia riziki mtu yeyote, hata anafanya ushirikina, Mwenyezi Mungu anampatia riziki. Lau kama tutawala, kama tunapeana kura hapa, tumpatie mwenye, yani binadamu, basi angetuangamiza sana. Turudi kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa toba ile, makosa ile ni ya binadamu umemfanyia, kwanza usimkimbilie Mwenyezi Mungu, kwanza mkimbilie mwenzako, msamehe, nisamehe, pole, mimi ni binadamu, sisi tunatembea na damu, unisamehe. Sasa kauli yako imeisha. Hakikataa kusamehe, hiyo shauri yake. Kwa hivyo tuombe msamaha, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumuombe msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabisa, ndio Mwenyezi Mungu atusamehe. Mwenyezi Mungu anatuomba ndani ya Qur'an katika Suratul Hud aya 3 akituambia, istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, ombeni msamaha Mwenyezi Mungu. Istaghfiru, mtake msamaha, ujitakie msamaha kila siku na kila usiku na kila wakati, fanya istighfar. Na istighfari ndio mambo yote. Kuleta pesa ni istighfar, kuleta bibi ni istighfar, kuleta watoto kama una watoto wewe Dunia yako hapana enda mzuri, dunia hapana enda, hapana straight forward. Fanya istighfar, astaghfirullah alazim wa atubu ilayh. Ya Rabbi, naomba msamaha, natubu kwako wewe. Mwenyezi Mungu anakubali mambo yako, anabadilisha dunia. Dunia yako ni ya starehe, utakuwa na nishati, dhambi yako inapungua kila saa, astaghfirullah. Lakini leo bahati mbaya watu wanashangaa, watu hawana huruma nafsi yao, wanaona haya kutembea na tasbih, kufanya istighfar, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah. Unaona haya, unaona haya nini? Mwenye kufanya dhambi usiku na mchana, ukisha utubii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Istaghfiru rabbakum, ombeni msamaha Mola wenu, thumma tubu ilayhi, kisha turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatuambia katika sura Tahrim, ya ayuhan nas, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, tutubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tauba ya kukatikiwa. Ndio tunaambia taubatan nasuha sadiqatun khalisati, sadiqatin khalisati, lazima ni tauba ya ukweli, usimdanganye Mwenyezi Mungu. Kirudi kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nimetubu sasa, sikunywi tena pombe, sikuli ile mambo ulevi, sifanyi hivi na hivi, zinaa nimewacha. Wewe rudi kabisa, hakikatan ya hakika, khalisatan, kwamba ni piwa kwa Mwenyezi Mungu, mimi sitaki hiyo jambo. Lakini wengi wanamdanganya Mwenyezi Mungu, anakuja msikitini, tumetubu ya Rab, lakini ikifika jioni yuko pale pale. Usipite karibu na pombe, enda mbali na pombe. Kama rafiki inakufanya namna hii, unaambiwa sharti toroka hii rafiki, enda mbali na huyu rafiki, kwa sababu atakukumbusha ile video, ile picture, na utarudi kwa ile madhambi. Turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tauba kamili. Ulama wanatuambia at-taubatu wajibatun min kulli dhanbin, tauba ni lazima kwa kila dhambi. Kila dhambi ufanya tauba, nataka tauba. Tauba ya kuwa yatakana hivyo, tauba ya kuzini inatakana urudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tauba ya kunyang'anya vitu mali za watu, enda kwa hiyo mtu kabla dunia. Umenyemelea bibi za watu, enda kwa ile boss umwambie bibi yako, mimi nimefanyia hivyo, unisamehe. Hiyo ndio toba. Sasa wewe unazini kwa mwanamke wa mtu, bibi ya mtu, unaenda toba msikitini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La, toba ile inahitajika kwa yule ambaye kwamba umemkosea, nenda umuombe msamaha, akikusamehe Mungu naye atakusamehe. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasul sallallahu alayhi wasallam yaqul, wallahi, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, wallahi naapa kwa Mwenyezi Mungu, inni, mimi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la astaghfirullah wa atubu ilayhi, naomba msamaha Mwenyezi Mungu na namuomba toba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fil yawmi akthar min 70 marra, siku moja mara zaidi ya mara 70. Yani mara Mtume hawezi kuhesabu, ni mara 70 anaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala toba, zaidi ya mara 70. Inaweza kuwa ni 100, 100, Mtume anaomba tu msamaha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika suratul Fath amesamehewa dhambi yake, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar. Dhambi yako Nabii Muhammad, ile iliyopita na ile inakuja, yote tumekusamehe. Nani kama huyo ameambiwa? Adam ameambiwa hivyo. Adam alikimbia takriban miaka 300 ile mkula ile tunda ya janna ile mbaya, amekimbia duniani uchi kutembea, ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi Rabbi, mwisho akakubaliwa. Lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam tayari amebashiriwa, anaambiwa tumekusamehe dhambi yako, dhambi ulifanya na ile utakayofanya na ile itakayokuja, yote tumekusamehe ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo ndio Sayyidul Anbiya, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume anaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu fil yawm, usiku moja mchana moja, zaidi ya mara 70. Katika riwaya iliyokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ya ayuhan nas, enyi binadamu, tubu ila Allah, rudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wastaghfiruhu, na mtakeni msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa Inni atubu ilayhi, mimi nafanya toba kwa Mungu wangu. Mtume anafanya toba kwa Mungu wake, fil yawmi, katika siku moja, mi'ata marra, mia mara 100. Astaghfirullah, mbona haona haya? Hata bibi yako omba msamaha, hata bwana yako omba msamaha, hata jirani omba msamaha, hata mwanamke omba msamaha. Ukiomba msamaha Mwenyezi Mungu naye anakusamehe. Ndio sharti ya kutoa sadaka. Wengine mkono yao iko namna hii, ingine mashallah akitoa na tano, akiona 5 10 anatoa, akiona 20 anatoa, bora anaona maskini. Sasa Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Ya ibn Adam anfiq unfiq alayka, katika hadithi qudsi, binadamu toa ndio nikupatie. Sharti ya kupewa na Mwenyezi Mungu ni utoe yale uko nayo kidogo, umtolee Mwenyezi Mungu, umtolee kwa sadaka ili Mwenyezi Mungu akupatie. Turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu Waislamu. Mtume anatuambia katika hadithi ya Abi Musa Abdullah bin Qais al-Ash'ari radhiallahu anhu, ali Nabii sallallahu alayhi wasallam qala inna Allaha yabsutu yadahu, Mwenyezi Mungu ananyosha mkono wake namna yote mbili, ananyosha mkono Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, billaili, usiku, liyatuba almusiu nahar, ili wale walifanya toba mchana waweze kutubia usiku. Na Mwenyezi Mungu ananyosha mkono wake usiku, wale walifanya madhambi mchana waweze kutuba. Mlango wa toba maftuhun, imefunguliwa masaa 24. Lakini ni sisi binadamu turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mlango wa toba ufunguliwa, Mwenyezi Mungu anatafuta nani anatubu, nani anataka msamaha. Hatta tatlua ash-shams min maghribiha, mpaka jua ya kiyama itoke. Wapi? Badala itoke huko, itoke pande hii. Sasa mlango jua ikitoka pande hii, hiyo ni kiyama na hakuna toba tena, imefunga. Na vile Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, maadamu roho yako haijatolewa, roho iko katika koo, imetolewa ndani ya mwili yote, imefika hapa, wewe unakufa. Maadamu hujakufa, toba yako bado inakubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abu Hurairah anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man taba qabla an tatlu'a ash-shamsu min maghribiha taba Allahu alayhi, rawahu Muslim. Yote mwenye kutubu kabla kuingiwa na kiyama, kabla jua ya kutoka magharibi itoke ya kiyama, basi Mwenyezi Mungu atakubalia toba yako. Kubali toba, kubali msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla kufikiwa na mwezi mtukufu Ramadhani. Na bahati mbaya mwaka jana tulifunga, wengi wameenda kabri, wamekufa, na hii ni makadirio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivyo hivyo kuna wengine wamefunga wakaacha siku nyingine ya Ramadhani, wako na deni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hawajalipa. Ni muhimu sana deni ya Mwenyezi Mungu lipo. Ad-dainu llahi haqqu an yaqdiya, deni ya Mwenyezi Mungu ndio haki zaidi kulipwa. Wewe umepitwa na safari siku moja, wewe ni mgonjwa siku moja, sheria, wewe umekula mchana wa Ramadhani. Sasa wakati wako kabla ya kuingiwa na Ramadhani ulipe. Kama hujalipa Ramadhani imeingia, una madhambi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatuambia, ndugu Waislamu, sallallahu alaihi wasallam anatuambia hadithi moja ya tauba. Ibn Abbas, hibru hadhihi umma, Abdullah bin Abbas alim hadhihi umma. Mtume alimwombea sana Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas ni mtu mwingine mnyonge mdogo sana, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimbariki mpaka akaitwa na Mtume sallam hibru hadhihi umma. Mwanachuoni profesa ya sahaba ni Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas kila aya anayejua wapi imeshuka na sababu yake ni nini. Ndio Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu wa Anas bin Malik radhiallahu anhuma anna Rasul sallallahu alayhi wasallam qala law anna libni adama wadiyan min dhahabin, law binadamu ana shamba moja ya dhahabu, ana plot moja ya dhahabu, plot mzima ya dhahabu. Law binadamu ana bilioni ya pesa, ana mamilioni ya pesa, law ana shamba ya dhahabu ama nyumba ya dhahabu, ahabba an yakuna lahu wadiyan, binadamu anapenda kuwa na shamba lingine la dhahabu.
Akipewa 1,000 anataka milioni 1, akipewa na Mwenyezi Mungu milioni 1 anataka bilioni 1, na anataka trilioni, anataka dunia mzima yachukue. Wala yamla, Mtume asema haiwezi kujaa fauhu, mdomo ya binadamu, tumbo ya binadamu, hakuna kitu inaweza kujaza illa turab, isipokuwa ni mchanga. Wayatubu Allahu ala man tab. Mwisho akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anakubali tauba yenu. Kwa yule ambaye kwamba anafanya tauba, yule ambaye anafanya istighfar, Mwenyezi Mungu atakubalia nyinyi, na yule ambaye hataki, basi atapata na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Kwa hivyo ndugu Waislamu, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tufanye tauba. Ramadhani inafika, inakaribia, na hatujafanya tauba, hatujamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, tufanyeni tauba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akutukidhie haja zetu ya Rabbal Alamin. Ndugu Waislamu, tungependa kipindi kidogo tena tutajie mambo ya nisfu Shaaban. Nisfu Shaaban ni nusu ya Shaaban, tarehe 15 ya Shaaban ndio inaitwa nisfu Shaaban kwa sheria ya Kiislamu. Fadlu lailati nisfi min Shaaban, ufadhila yake, ubora wake, siku ya usiku wa 15 wa Shaaban ambaye ni jana usiku. Wa hukumu ihyaiha bil ibadati, na hukumu ya kufanya ibada kwa wingi usiku wake ni nini katika shar'i? Kitabullahi wa sunnatu rasul sallallahu alaihi wasallam wa immatil muslimina wanasema ni nini? Wa hiya allati satakunu fi masai yawm al-khamis, jioni ya Alhamisi ya jana ilikuwa tarehe ya Shaaban 14 ambaye mwaka huu 1446. Qala an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume anasema salawatullahi wasalamu alayhi, inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yattali'u fi lailati nisfi min Sha'ban, Mwenyezi Mungu anajitokeza usiku kama huo, anakuja karibu na binadamu usiku huo. Wengine akasema fi samai dunia, atakuwa katika mbingu ya samai hapa duniani. Mwenyezi Mungu anakaribia waja. Fayaghfiru li jamii khalqihi, atasamea watu wote isipokuwa watu wawili, illa limushrik, isipokuwa mtu ambaye anashirikisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au mushahinun, mtu ambaye ana chuki, Mwenyezi Mungu hawezi samehe. Na hivyo ndio katika hadithi ya wiki Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema salawatullahi wasalamu alayhi, kila Jumatatu na Alhamisi Mwenyezi Mungu anasamehe ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasamehe Waislamu isipokuwa yule ambaye kwamba alladhi bainahu wa baina akhi shahna, ambaye kati yake na ndugu yake anayo utesi, anayo kukosana, anayo husda, anayo hasidi, hawezi msamehe mtu kama ile. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika usiku kama huu na pia mchana kama wake, tuombe Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu. Rawahu Ibn Majah, Ibn Hibban wa ghayrihima, katika Sahihi Ibn Hibban. Qala al-Imam al-Haythami fi Majma' az-Zawaid, pia Imam Haythami hadith amepasisha ile hadithi kwamba ni sahihi. Rawahu Tabrani, na Imam Tabrani katika hadithi yake kitabu chake fi al-Kabir wal-Awsat, wa rijaluhuma thiqatun, na masahaba wanaoeleza hadithi ni wasahaba wa kweli. Qala al-Imam Shafi'i rahimahullah, Imam Shafi'i amesema rehma Mwenyezi Mungu juu yake, ni imam ya Kiislamu, akisema katika msemo wake zamani, akisema nikipambana na wajinga 1000 watanishinda, na nikishindana na mwanachuoni profesa mmoja watanishinda wajinga 1000, lakini alim mmoja, profesa mmoja mimi nitamshinda. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume wetu Imam Shafi akituambia namna hii rahimahullah. Wa balaghana annahu kana yuqal, imetufikia kwamba amesema inna du'a yustajabu fi khamsi layalin, dua inaenda moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu katika usiku tano. Usiku tano ni muhimu sana. Dua mustajab, dua inakubalika. Ya kwanza fi lailatil jumaa, usiku wa Jumaa dua inaenda moja kwa moja. Wa lailatul adha, na usiku wa Idi ya Haji dua inaenda moja.
Lailatul Fitri, na usiku ya Eid al-Fitri ya Ramadhan, usiku wake dua inaenda, kwa sababu watu wako katika furaha, Mwenyezi Mungu amefurahikia, watu wamefunga, dua inaenda moja kwa moja. Ya nne, wa awwalu lailati min Rajab, usiku wa kwanza mwezi mtukufu wa Rajab, dua inaenda. Na pia katika siku tano Imam Shafi anatuambia wa lailatu nisfi min Shaaban, usiku wa kuamkia Shaaban 15 ambayo ni jana tukakaa tukaisoma Yasin, dua inakubalika. Ndio ulama wakatuwekea, ndugu Waislamu, wakatuwekea tusome Yasin, wakatuambia tusome Yasin ngapi? Tatu. Wa niyatu tulil umri dafi albalai istighnai anin nasi. Wewe Mtume sasa anatuambia likulli shay'in qalbun wa qalbul Qur'an Yasin, kila kitu iko na moyo na moyo wa Qur'an mzima ni Yasin. Ukasoma Yasin kwa nia yote ya khairi, Mwenyezi Mungu anakukubalia dua zako. Ukasoma Yasin asubuhi, mchana mzima utakuwa na starehe na haja yako hukikukubaliwa na riziki yako, sababu aljalbu rizq, riziki yako inakubaliwa kwa sababu ya Yasin pia. Na hivyo hivyo na jioni ukasoma, usiku ile inakuwa na balaa na shari yote inakuwa mbali na wewe. Yasin ni jambo muhimu sana. Ya kwanza, kwa sababu Mwenyezi Mungu atupatie umri mrefu, umri ya khairi, umri ya baraka, umri ambao kwamba sio ya taabu, sio umri ya maasi, sio umri ya kuasi binadamu na mtume yake na mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umri ya khairi. Mtume akatuambia sallallahu alaihi wasallam, bora ya watu yule ambao kwamba umri yake ni mrefu na tabia yake ni nzuri, hawezi sumbua watu. Kuna watu miaka 50 ikifika tano kwa manyata, mama hapumui, watoto hapumui, manyata mzima hakuna kupumua. Akiingia msikitini shida, anasumbua wale watu wa msikiti. Umri kama ile ni umri mbaya. Basi Mwenyezi Mungu tunaomba atupatie umri mrefu, ni umri ya ibada, umri ya kwenda haji, umri ya kufanya ibada, umri ya kusamehe wenzake. Hii ndio umri ya khairi. Nyingine ni kwamba Mwenyezi Mungu atuondoe dhaful balaa, balaa mingi. Na Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, kila mwaka unaokuja ni mwaka wa balaa, balaa ya shari. Khairul quruni qarni thumma alladhi yalunani thumma alladhi yalunani, bora katika miaka ni mwaka wangu wa Mtume na sahaba, kisha ni ile inafuata kidogo afadhali, kisha kidogo afadhali. Kile inakuja ni akhir zaman, ni balaa, shamba haitoki, biashara ni mbaya, Riziki haina baraka, pesa haina baraka. Unapata 1000, 10,000, milioni 1 sasa, lakini sio milioni tena. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuondolee balaa katika watoto wetu, balaa katika kazi, balaa katika umri yetu ya Rabbal Alamin. Tunaomba Mwenyezi Mungu atuondolee. Ya tatu, ulama wakasema tuombe jambo la tatu, nani jambo muhimu sana, al-istighna anin nas. Mwenyezi Mungu atutoshe. Kila asubuhi ngala kuna mtu anasema nipe 10, nipe 20, nataka kwenda hospitali, nataka kununua sukari, nataka kununua majani, sina ugali, mimi ni mgonjwa, mimi niko na shida, mimi niko na taabu. Al-istighna, Mwenyezi Mungu akutoshe, akupatie hela, akupatie pesa, akupatie chakula, akupatie msemo, akupatie dunia na akhira. Al-istighna sio kutegemea binadamu. Al-istighna anin, sio kutegemea binadamu. Mwenyezi Mungu atutoshe, atupatie afya, atupatie riziki, atutoshe watoto wetu, atutoshe bibi zetu, atutoshe dunia na akhira yetu, tuwe nzuri. Ndio wa masahaba walipovaa nguo mzuri wakasema, ya Rasulullah, je, hii ni kibri? Kwa sababu nimekula mzuri na nimevaa mzuri. Mtume sala salam asema sio kibri hiyo. Hii ni neema Mwenyezi Mungu amekupatia ukaonyesha. Ukavaa suti, ukavaa kanzu, ukavaa kilemba, ukakula vizuri yale ambayo kwamba Mungu alikupatia. Mwenyezi Mungu anapenda kuona haya neema ambayo kwamba amekupatia ili uweze kula, ili uweze vaa. Mwenyezi Mungu atujalie al-istighna anin nas, tutosheke na watu, sio kuomba binadamu kila saa. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupatie riziki ya halali, riziki ya dunia, yatufaa dunia, riziki ambayo kwamba hatutaulizwa siku ya Kiyama, kwa sababu tukiwa ya haramu tutaulizwa siku ya Kiyama, ndugu Waislamu. Kwa hivyo insha Allah Taala tufanye bidii kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atukubalie haja zetu, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla An Ata ibn Yasar anasema, Ata ibn Yasar anasema ma min laylatin ba'da laylatil qadri afdalu min lailati nisfi min Sha'ban. Ulama anatuambia wale ambao kwamba wamekufa wametua usiku wa kuamkia nisfu Shaaban ni bora sana. Angalia Lailatul Qadri, Mwenyezi Mungu amesifu, inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahr. Usiku mmoja wa Ramadhan wa Lailatul Qadri ni bora kuliko miaka 83. Lakini kwambia baada hiyo siku bora zaidi ni usiku wa jana, usiku wa nisfu Shaaban. Mwenyezi Mungu anakuja kukupokea wewe, anakusamehe madhambi yako, anaandika. Sayyidina Ali anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anashuka kwa mbingu ya tatu, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiuliza swali matatu: nani anataka afya nipe? Nani anataka riziki nimpe? Nani anapenda umri mrefu nimpe? Ala kadha ala hadithi anasema ala kadha ala kadha ala kadha. Nani anataka mambo mzuri? Nani anataka faida yake? Nani anataka hivi? Mwenyezi Mungu anatangaza usiku wa jana. Binadamu amelala, yuko katika, amedidimia katika dunia. Kwa hivyo insha Allah taala tumuombeni Mwenyezi Mungu. Katika dunia kuna mambo mawili ndugu Waislamu. Kuna mahala ambapo kwamba ni patukufu, sheria imetuweka wazi. Kuna ambaye saa ambaye pia ni saatul ijaba, saa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anakubali dua zako. Uisome uangalie mahala patukufu. Angalia Waislamu katika mwaka mzima wanasanyika Al-Kaaba mwaka moja mara moja, ni mwezi ya haji, wote wakakuja. Ni msimu wa haji, ni mahala ambaye amekanyanga Nabii yetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mahala ambapo kwamba kuna Al-Kaaba al-Musharraf. Watu wanakuja kuomba ile dua. Kwa nini sikubalike sehemu nyingine? Pale ndio muhimu sana, makana wa zamani na mahala na pia wakati. Kuna wakati, angalia mchana na usiku, mchana na usiku. Mungu kasifu ndani ya Qur'an, amesifu gani? Mchana ni wa Mungu na usiku ni wa Mungu, lakini Mwenyezi Mungu akasifu usiku zaidi, inna anzalnahu fi lailatil qadr. Nakwambia inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, usiku wenye baraka. Ukiona katika Qur'an usiku ametaja nyingi na fadhila kuliko mchana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupelekwa mchana katika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alipelekwa Isra usiku. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan, usiku ambaye ni bora zaidi. Kwa hivyo usiku pia ni bora, na pia saa ambayo kwamba ni bora zaidi, saa ambayo ni bora zaidi, saa 9 usiku ni bora zaidi, siku ya Idi ni bora zaidi, katika mchana, katika siku ya Ijumaa ni bora zaidi, na katika siku ya Ijumaa ni bora zaidi baada al-asri, ama wakati imama anasoma khutba ndio bora zaidi. Ndio katika dua, ndio katika khutba usikize nini? Usikize khutba. Ni sunna na ni lazima tusikize khutba, na khutba yenyewe iwe ni kama Mtume amesoma sallallahu alaihi wasallam bilughati al-arabiyya. Mtume hakusoma Kioromo, hakusoma Kiswahili, hakusoma Kizungu, akasoma katika lugha ambayo ni bora zaidi, lugha al-Quran, akasoma kwa lugha ya Kiarabu. Tuisikize na tusiongee wala chochote wakati hutuba inaingia, unasikiza vizuri. Ukifanya hivi na hivi, faqad lagha, umepoteza ile Jumaa. Na katika Jumaa pia wakati khutba mbili natembea, wakati imam amekaa katikati, ndio hapo ndio pahala pa dua. Wakati Jumaa imesomwa, imam amekaa, rabbana ighfir lana wa li ikhwanina rabbana atina, ndio watu wanakimbilia, wanaona wale wamesikia. Lakini kuna wengine jabbar bado anakaa hivi, na ni pahala pa dua. Dua, fanya dua, fanya dua zako. Na katika swala muhimu sana mahali dua, sijda. Mtume anasema sana, wakati unasujudu taja shida zako huko kwa sijda, kwamba hujapata chai breakfast na lunch yako na supper yako, mweleze badala ya kumweleza binadamu mwenzako. Mungu anakusikiza na akrabu ila Allah, uko karibu sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati unasujudu. Ueleze dua zako.
Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, lakini taja pia haraka haraka pia haja zako. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hujui lugha ya Kiarabu kabisa, toa kwa kile lugha yako nyumbani. Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma astur uyubana wa farrij kurubana wa qdi hajatina wa tawaffa ala alhusna. Ya Rabbi, utupatie umri ya khairi, umri ya baraka, umri ya ibada, umri ya kuingisha sisi janna ya Rabbal alamin. Ya Rabbi, utupatie riziki ya halali tuweze kuhudumia, kutoa sadaka, kwenda haji, kufanya na ibada ya Rabbal alamin. Ya Rabbi, utukinge na balaa, utukinge na shari katika usiku wa leo. Ya Rabbi, umetufikisha Shaaban, utufikishe na Ramadhani ya Rabbal alamin. Ramadhani yetu ikuwe nzuri kuliko hata mwaka ujao. Ya Rabbi, tuwe na juhudi ya sunna, ya kusoma Qur'an, ya kukaa msikitini itikaf. Sallallahu ala sayyidina Muhammad.